Jana tumeshuhudia michezo ya Carabao Cup ambayo ilikuwa ikiendelea kutimua vumbi kwenye viwanja tofauti tofauti katika ardhi ya Uingereza, ambapo tumeshuhudia klabu ya Chelsea baada ya kutoka kupigwa michezo iliyopita, kitoka sare dhidi ya Arsenal na kupigwa tena kwenye mchezo uliofuatia dhidi ya Brentford. Tuliona jana wakirejea na kuibuka na ushindi wa magoli mawili, ambapo tulimwona Raheem Sterling pamoja na Badiashile ambaye ametoka bench na kuweza kurejea sasa na kuanza kufunga. Na jana ulikuwa na mchezo wake wa kwanza tangia atoke kwenye majeruhi, ambapo hatujamuona kwa takriban msimu mzima, lakini good thing ni kwamba jana amerejea na kuweza kufunga goli. Lakini matokeo mabaya yameendelea kuikumba klabu ya Manchester United, na hapa kuna stori nyingi sana ambapo zinaendelea kutajwa. Lakini ukiangalia jana United walikuwa wakicheza dhidi ya Newcastle United na wamepoteza idadi ya magoli 3-0 wakiwa nyumbani Old Trafford. Na taarifa ambazo ziliibuka ni watu wengi sana wameanza kunyoshea vidole kocha Erik ten Hag ambaye alitarajiwa kama angefanya makubwa sana ndani ya Manchester United, lakini ndio hivyo, matokeo yameendelea kutokuwa mazuri kila kukicha. Ukiangalia nafasi ya United kwenye ligi bado kwenye michuano ya UEFA still bado Manchester wana struggle sana kupata matokeo mazuri, lakini ndio hivyo, siku ya jana pia mwendelezo wa matokeo mabovu umeendelea. Lakini kocha Erik ten Hag alivyoulizwa na azungumziaje kuhusiana na matokeo hayo mabaya ambayo timu yake ya Manchester United inaendelea kuyapata, alizungumza kwamba yeye ni fighter, yani kila ambacho ameendelea kukifanya ndani ya Manchester tayari anabaki kama ni mpiganaji kabisa, yani kwa maana matokeo ambayo yanaendelea kutokea pale United hata yeye mwenyewe hapendezi nayo, lakini ndio hivyo kama kocha atasema nini? Alisema sorry United fans but I am a fighter. Alisema Erik ten Hag alipokuwa akihojiwa na chombo cha Sky Sports, na akasema I am a fighter. Erik ten Hag aliendelea kusema kwamba tunaona kabisa sasa hivi tutajitahidi hapa tulipo ili tutoke, na akasema lakini kiuhalisia tupo kwenye hali mbaya sana na haitakiwi kuwa hivi, na akasema kwamba kila mmoja wetu anatakiwa afanye wajibu wake ili tuweze kufikia malengo. Lakini ukiangalia bado wachezaji wanajituma na wamejituma ili waweze kupata kile ambacho walikuwa wanakitafuta, lakini bado tunaendelea kujitafuta, japokuwa mwishoni anaendelea pia kwa kusimamia kwamba anaendelea kuwa pamoja na wachezaji, lakini pia amesema kila mmoja wapo katika klabu ya Manchester United anatakiwa aendelee kuchukua majukumu yake na kufanya kila wajibu wake kila mmoja ili aweze kufanikiwa na kuipeleka Manchester pale inapokuwa inatakiwa. Kuna wachambuzi wengi sana Manchester na wachezaji wengi ambao wamewahi kucheza kwenye klabu ya Manchester ambao wamekuwa ni wachambuzi siku hizi wameendelea kumpondea kocha huyo kama ilivyo kawaida kwa malegend wa klabu ya Manchester. Amekuwa ni watu ambao wanapoiona timu yao haifanyi vizuri basi wamekuwa wakiinyoshea vidole makocha na uongozi mzima. Kwa mfano familia ya Glazers ambayo imekuwa ikisema sana kwa siku za hivi karibuni iweze kufanya vizuri, kwa maana imekuwa ikitakiwa kuiuza hiyo timu kwa maana kuwauzia watu wengine iweze kuinyanyua klabu ya Manchester, lakini ndio hivyo bado mambo yameendelea kuwa magumu ndani ya klabu ya Manchester United. Ndio hivyo wametolewa katika mashindano ya Carabao Cup, huku ikiwacha timu kama Newcastle ambao wao wamefuzu pamoja na klabu kama Liverpool, Chelsea, Everton na timu zingine nyingi ambazo zinaendelea kwenye hatua inayofuata, kwa mfano Fulham na wengine wengi. Niambia nawe katika sehemu ya comment pia na maoni gani katika hili hapa, Chelsea kushinda, United kufungwa, ndo hivyo. Timu hizi mbili zimekuwa kidogo zinapitia pressure kubwa sana kwa mashabiki zake na hata viongozi, kwa maana ya matokeo kutokuwa mazuri. Naambia una maoni gani kwenye hili hapa. Jina langu Viga 96 Victor Madaha, I'm out.